السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mkusanyiko huu katika nyumba yake tukufu kama hii iwe ni mkusanyiko miongoni mwa mikusanyiko ambayo kwamba imeshuhudiwa na malaika na imefinikwa na rahma na nafahat na zipoa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mada ambayo kwamba tutazungumzia katika khutba yetu ya leo ni jambo ambalo kwamba itakuwa la kutufungua macho kuweza kufahamu kuwa dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ni shamil, ni dini ambayo kwamba ni wasi', ni dini ambayo kwamba haikubagua watu, haikuleta amali kwa level kwa fulani peke yake aweza kupata, mwingine hawezi kupata. Ni dini ambayo kwamba hakuna anything waweza kusema naweza kuimprove ndani yake, yenyewe iko perfect. Ni wewe ujiimprove katika kuifuata, ni wewe ujiimprove katika kuifahamu ili upate kuifuata inavyotakikaniwa, kwa sababu makosa makubwa ambayo kwamba kama jamii ya Kiislamu tu katika zama hizi tunaona baadhi ya mambo ambayo kwamba yako kwa wasio Waislamu, kisha tuyashangilie, kisha tutuhumu Uislamu wetu, tuseme Uislamu uko nyuma, ama pengine utukanwe na wengine na sisi tukubali, ama hatukubali lakini hatujui namna ya kujitetea kuweza kusema la, katika Uislamu kuna hivi, katika Uislamu kuna hivi, na ili pia watu wengine wapate kufahamu jamal ya dini ya Kiislamu iliyoko ndani yake. Na hii ni maudhui kubwa sana, lakini mimi nitazungumzia janib ambao kwamba janib kama hiyo itaweza kutufungua macho, tutapima kisha na kwengine qis ala dhalik. Jambo ambalo kwamba maudhu ya sadaqa tukitaja katika msikiti, katika madrasa, katika khutba, mtu ajua sadaqa ni mtu atoe senti zake amsaidie mtu, ili kuondoa mafhumu kama hiyo, kwa sababu sadaqa kad yakunu bilmali wa kad yakunu bighairi almali. Sadaqa yaweza kuwa kwa pesa na yaweza kuwa kwa njia ambayo kwamba si ya pesa, na hii ambayo kwamba si ya pesa inagawanyika pia ikawa ile ambayo sadaka si ya pesa ambayo kwamba manufaa yake yako kwako wewe peke yako, yani hasir ama ni ya kunufaidisha wewe peke yako wewe, na kuna nyingine ambayo kwamba manufaa yake ni ya wengine, bali ni ya kwa jamii, society na community kwa jumla. Hadithi iliyopokewa na Saidina Abi Dharr radhiyallahu anhu iliyo katika Sahihi Muslim, asema Saidina Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kuwa unas walikuja kwa Mtume sallam, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wamekwenda wale wenye senti, yani wenye mali mingi, yani watu wameona kuwa hawa matajiri, maaghnia, wenye wafadhili, wenye pesa Mashallah, watoa, walisha, wavisha. Sasa wakamwambia Mtume, hawa matajiri wamechukua thawabu zote, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, matajiri wamechukua thawabu zote, kivipi? Wakamwambia Mtume, yusalluna kama nusalli, wao wasali sisi wasali, yasumuna kama nasum, sisi wao wafunga sisi twafunga. Wao wanaipi ya ziada? Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wao baada washaswali washafunga, tuko msikitini pamoja, Ramadhani tufuturu pamoja, lakini wao watoa kilichozidi katika mali yao, si mali ya ufidhuli, yani kilicho fudhula amwalihim, yani kilichozidi katika, japokuwa mali yakizidi usipochunga atakupeleka kufanya ufidhuli. Kwa hivyo wakamwambia Mtume kuwa hawa zaidi ya kuwa kuswali na kufunga, wana zaidi wao, yatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi akawaambia, awalaysa lakum mithlu dhalika, na nyinyi je hamuna kama hilo? Mtume akawaambia istifhama kusubiri, akawaambia kulli tasbihati ahadikum sadaqa, fi kulli tahmid ahadikum sadaqa, tahlili ya mmoja wenu, tasbihi ya mmoja wenu, zote hizi mtu akisema subhanallah, akisema huwezi kutoa pesa sema subhanallah, huwezi kutoa pesa sema la ilaha illa Allah, huwezi kutoa pesa sema alhamdulillah. Kisha Mtume akaya nyingine, hii tasbih, tahmid na tahlil manufaa yake ni kwako wewe shakhsi, yani wewe ukisema alhamdulillah ni wewe utapata thawabu, si ya pesa, lakini pia manufaa yake directly. Kisha hadithi ikaendelea, wa amrun bima'rufin sadaqa, ukiamrisha jambo jema, amrisha jambo zuri ni sadaqa. Na hii kuamrisha jambo zuri ni faida kwako na kwa mwenzako, kuwa umemkataza asifanye baya, kwa sababu ya yeye kufanya thawabu. Wa nahyun an munkar. Mpaka Mtume akaendelea akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu kumwingilia mke wake kwa njia ya halali, kumfanya ndoa, pia kuna thawabu ndani yake. Wakashangaa, mmoja wetu ayati ahaduna ahlu, mtu atamwingilia mke wake na pia Mtume akawaambia, na lao atakwenda kufanya kwa haramu, si atapata dhambi? Wakasema naam. Ndio kwa kuwa ikawa na katika mtu kumwingilia mke wake kwa njia halali atapatiwa thawabu, lakini kwa sharti awe amestahdhir nia njema. Umetia nia kwa mimi katika kitendo kama hichi na mhifadhi mwanamke huwa asiende kufanya haramu, natia nia najihifadhi na mimi nisifanye haramu, natia nia nipate kizazi kizuri, nipate watoto wengi, ili Mtume sallam aliposema inni mubahim bikumul umama yawm alqiyama, Mtume apate kujifakhiri ni watu wengi. Si wengi wetu wenye kufikiria nia kama hizo. Mtu akifikiria hata bismillah ile fi awali wa akhiri pia hakuna, amaliza kila kitu, asahau kila kitu. Lakini ukitaka sadaka thawabu yake ni uwe na nia nzuri katika jambo kama lile. Na hadithi nyingine hapo kwamba Imamu Nawawi alipotaja hadithi hii katika kitabu chake Al-Arba'in Nawawiya, baada yake akataja hadithi hii tuliotangulia kusema ya Abi Dharr, dhahaba ahlu duthur bil ujur. Baada yake Imamu Nawawi katika kitabu chake akataja hadithi hii ambayo kwamba unwani yake imewekwa kullu ma'rufin sadaqa. Akasema hadithi iliyopokewa na Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema ala kulli sulama ahadikum sadaqa, kullu sulama ahadikum sadaqa, yani kila sulama ni jam'i ya, yani ni, kwa Kiarabu sulama ni joints, mifupa ya binadamu, na joints za mwanadamu ulama wengine wasema ni 360 takriban. Kwa hivyo katika kila joint yako wewe una sadaka ambayo kwamba ni wajibu uitoe, wafaa kuitolea sadaka. Lakini si kila mmoja aweza kutoa sadaka ya pesa na sadaka ya kutoa. Hadithi ikaendelea akamwambia, kullu yawmin tatla'u fihi ash-shams ta'dilu, au kwa riwaya nyingine ya'dilu, kwa maana mtu atafanya kusuluhisha, ya'dilu baina ithnaini sadaqa. Kila siku ama kila wakati ambapo kwamba wewe utakuwa wapatanisha, wasuluhisha watu wawili ambao kwamba wameteta, kwako wewe ni kama umetoa sadaka, bali ni thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko sadaka, kwa sababu wewe unawapatanisha wawili walioteta, wawili waliogombana, umewahifadhi wasitukanane, umewahifadhi wasikatane, umewazuia na madhambi mingi sana.
Ikawa hii pia yaingia kuwa unaposuluhisha katika wawili, aidha ni mume na mke, aidha ni ndugu wawili, aidha ni mtoto na mzazi, aidha ni jirani, aidha ni shariki wawili katika biashara wameshirikiana. Unapokuja kupatanisha baina wawili walokosana, walokhtalifiana, kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, utakuwa na thawabu nyingi nyingi nyingi. Na aya zake na hadithi zake ni nyingi katika Qur'ani, ikitosha ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Almuhim ashahid kuwa au ma'rufin au islahin baina an-nas, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa mtu kusuluhisha baina wawili waloteta ni katika khairi kubwa kubwa kubwa. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kwa hivyo sisi jamii yetu sasa, badili ya watu kusuluhisha, tuko katika jamii ya watu waloteta kuzidi kutetanisha, ama waliopatana wewe kuenda kutafuta njia ya kuwakosanisha. Imekuwa watu hawaoni raha watu wakielewana. Wewe huoni raha mume na mke wake waelewana, huoni raha ndugu wawili wakielewana, huoni raha washirika wawili katika biashara wakiwa wafahamiana. Wewe wataka watu wakikosana uchukue maneno kutoka huku umpeleke huyu, na hata kama ni ya ukweli, hata kama ni ya ukweli haifai. Kafa bilmari ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha kuwa wewe ni dhambi kile unachokisikia utakwenda kukisema. Ndiyo fulani amemsema, lakini wewe una faida gani? Kama sijakosea, katika salaf Sayyidina Hasan al-Basri, mmoja alimletea maneno ya mtu akamwambia, yule amenikosea, lakini wewe umenikosea mara mbili. Yani wewe umenukuu na wewe umesababisha mimi sasa niweke kitu dhidi ya yule mtu ambaye kwamba ameniletea kile, amekuwa mimi singejua singemchukia, singejua singekuwa na kitu moyoni kwangu, lakini umeniletea maneno, imekuwa sasa na mimi nimeweka kitu katika moyo wangu kwa ajili dhidi ya yule ambaye kwamba umeniletea maneno kutoka kwake yeye. Kwa hivyo kama jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo kwamba yafaa kuwa yasuluhisha, yafanya conflict resolutions, watu waliokosana kuleta pamoja, iwe ni makabila, iwe ni nations, iwe ni watu wa kawaida. Wewe kazi yako iwe ni kutafuta njia ya kusuluhisha, mpaka ikawa sababu ya mtu kusema urongo kuhalalishwa, ikiwa wewe watafuta njia ya kusuluhisha baina wawili. Ndio ufahamu adhama ya sulh, ya kupatanisha watu, mpaka ikawa katika adhar za mtu kusema urongo, kuwa mtu ili kukimbia utesi baina watu wawili kujaribu akaruhusiwa kusema urongo na kuwa ni kwa shurutu zake na kwa dhawabit zake, kwa wewe ili upatanishe watu wawili waliokosana. Lakini sisi leo, wewe watu hawajakosana, bali umechukua maneno kwa mtu ukaenda ukaongeza, si namima peke yake, bali umeleta na buhtan, ukazua na ukaongeza ambao kwamba maneno ambayo hayakusemwa, wewe washerekea tu. Kuna watu fani yao, kuna watu wakosana, wao wa enjoy, yani fulani na fulani wakosana, wasubiri huwa atoe yake, huwa aseme yake, huwa anasema hivi, huwa anasema hivi. Hiyo si katika maadili ya Kiislamu wala si katika mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kipaumbele kusuluhisha baina watu. Walillahi darul qail, aliposema shair, innal fadaila kullaha law jumi'at la raja'at bi ajma'iha ila shay'aini ta'dhimu amru Allahi jalla jalaluhu was-sa'yu fi islahi dhati al-baini. Asema mambo mazuri yote yanapo, yani kuna amali nyingi ambazo nzuri nzuri, zikikusanywa zote zarudi rajaat ila shay'ain, yarudi mawili. Ya kwanza ta'dhimu amru Allahi jalla jalaluhu, kwa wewe waadhimisha amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah amesema alichosema, wewe kwa wewe umekipa adhama, umekitukuza. Ya pili wasayu fi islahi dhati albayn, hata wewe sunna zako ni kidogo katika swala, saumu zako wewe faradhi tu, lakini wewe jukumu lako kubwa ni kufsai islah baina nas. Na hii ndio ilikuwa sifa ya salafuna salih. Wewe ukisoma manaqib ya ulama, wacha wa zamani wa karibu, Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, Al-Shaid Sharif ambaye kama amekufa karibuni, Said Muhammad bin Hassan mwenye karama, Na wengi ambao kwamba walikuwa kazi yao wao ni kusuluhisha watu wawili walioteta, wao kutafuta namna ya kusuluhisha, na mpaka saa hii wako ambao kwamba waendelea kazi kama hizo. Kwa hivyo wewe kuwa na kuna mambo mengi ambayo kwamba yapelekana kotini ama kwa kadhi kokote, ukiangalia shida yenyewe haitaki hata talaka wala haitaki vita wala haitaki hukumu, inataka tu sulh na islah baina nas, kwa sababu wamekosekana watu ambao kwamba wao kazi yao ni kufanya reconciliation, wao kazi yao ni kusikiza hapa na hapa, kujaribu kuleta sulh baina watu. Ndio ikawa talaka zimezidi, watu kuteta, kesi kotini zimezidi, kwa sababu hakuna another option ya watu kwenda ndani. Hapa kuna body fulani ama kuna agency fulani, hii ni mahsus ya kusuluhisha peke yake. Kwa hivyo kama Waislamu watakana kama afrad tufanye mambo kama hayo, na kama muassasat na kama majami na kama munadhamat kuwe na mubadarat initiative ambapo kwamba kazi yake ni kusuluhisha watu waloteta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea katika hadithi kama hiyo aliposema ta'dilu baina ithnaini sadaqa, akasema baada hapo wa mtu ambaye kwamba utamsaidia katika mzigo wake, utamsaidia ima katika kipando. Yuendelea hadithi hii yaeleza kuwa sadaka si pesa peke yake, wala sadaka si kusoma Qur'ani na kutoa tasbiha na tahlil peke yake. Dini ya Kiislamu ni pana. Wewe unapokwenda umemwona mtu barabarani watembea, wajua ni mtu wamjua ama humjui, lakini sima yake, shakhsi yake ni mtu mzuri, yeye akimbia msikitini hatopata, ukampa lifti, sadaka. Sisi ukimwona mtu ndio ambaye wamjua, utapandisha kioo ndo asikuone, pengine gari yako haijui ndo asikuone. Lakini sadaka, mtu yaenda mahali ukampa lifti. Sadaka, umemwona mtu ambeba mzigo mzito, hana namna ya kufika, ni mama, ni mtu mzima, ni mzee, ukamsaidia. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ameifanya, na natija yake na athari yake ni nzuri, na ikaonekana ikapokewa mpaka imetupata sisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akitembea katika Makka, akimwona mama mzee atoka sokoni na mzigo wake, Mtume akaenda akamsaidia sallallahu alaihi wasallam. Akifika mpaka akitembea naye yule mama njia yote, akifika nyumbani kwake akamwambia nakushukuru. Mama amshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui kama ni Mtume, amwambia nakupa nasiha, nakupa zawadi kwa kuwa ulionifanyia wewe, kuwa kuna kijana ametoka ndani ya Makka hapa, amekuja na dini mpya inayotokanisha watu, watatanisha watu, basi ukimwona usimsongee wala usimsikie, kwa mafhumu ama au kama kala ama kama ilivyopokewa hadithi ilivyokuwa. Almuhim ashahid ni kuwa Mtume alimsaidia yule mama. Mama hamjui. Mama alipomshukuru kwa kumwambia kwa advice yangu ni umwepuke mtu fulani, kwa yeye akidhani ni mbaya, aliposikia rumors, Mtume akamwambia huyo kijana ni mimi. Kwa sababu wanasema hata wazungu wanasema action speak louder than words, ama Kiarabu lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Wewe watu wakisema Mukhtar ni hivi ni hivi, ama fulani Ali ni hivi ni hivi, fulani ni hivi ni hivi, wewe prove them wrong na action zako. Wache waseme, lakini wewe tenda, watu wataona matendo yako. Mtume watu walisema wewe huyu ni hivi. Yule mama alipoona action ya mtume ya kumsaidia hamjui mpaka kufika kwake, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo haya ni mambo madogo madogo tuweza kuyaona, si ya kutoa pesa, si ya kusoma Qur'ani, si ya kuinua qiyamul layl, lakini ni yote ni mambo kwamba yamo katika dini yetu ya Uislamu. Ukimwona mtu mzima, ukimwona mtu ambaye kwamba hajiwezi, si mtu mzima, ni kiwete, kuweza kumsaidia kule anapokwenda na kile anachokitaka. Hadithi ikaendelea, wal kalimatu tayyiba sadaqa, na neno zuri, neno jema, kauli nzuri ni sadaqa. Mungu atuambia kwenye Qur'ani, waqulu linnasi husna, atuambia kwenye aya nyingine, wahudu ila tayyibi min alqawl, ile yani nyinyi chagueni maneno mazuri mnapozungumza. Wenyewe wasema maneno mazuri yamtoa nyoka pangoni. Yani waweza kuwa wewe una point nzuri, una kitu kizuri atakueleza watu, lakini ukitumia lugha mbaya ikarejectiwa maneno yako. Na waweza kuwa una ufisadi umeuleta katika mahali, upotofu, ubaya, lakini ukoleta kwa lugha watu wote wakaikubali. Kwa hivyo yote nini utakavyoeleza watu, unavyozungumza na watu. Ndio Mtume akasema wal kalimatu tayyiba sadaqa, kilma njema, kilma nzuri Mengine hata si mtu, vipi hali yako, hujambo, umeamka vizuri, imefika siku yake ya kusherehekea ukampongeza, imefika Ijumaa ukamtakia Jumaa Mubarak. Sasa hata hiyo kalima tayyiba sasa tuambiwa hiyo weka kando, haifai. Jumaa Mubarak kalima tayyiba, Jumaa Karim kalima tayyiba, Eid Mubarak kalima tayyiba, Sabahul Khair kalima tayyiba. Si lazima Kiarabu, asubuhi njema, chochote. Almuhimu kalima njema ni sadaqa ambayo kwamba haikukalifu chochote. Bali katika hadithi nyingine asema wa antalqa walau antalqa akhaka biwajhin taliq, wewe kusmile tu, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kusmile mwenzako mwanana umefurahusu, kusmile yani kitu basit jiddan, wapata thawabu, lakini na smile mahali pake. Useme smile sadaqa, ukimwona msichana apita wasema na smile sadaqa. Kila kitu mahali pake, do the right thing at the right time, fanya kitu mahali pake. Sadaqa ya kutabasam na mtu mzima, sadaqa kutabasam rafiki zako, maratibu wenzako unaoswali na wao, kalima tayyiba ama tabassum. Hayo yote ni mambo kwamba yajenga ulfa baina watu, yajenga undugu watu. Hata siku fulani ukionana naye nje umpatikana shida, waweza kumapproach kumsaidia, waweza kumwambia nina shida fulani, atakusaidia. Lakini ikiwa watu wapishana msikitini, hata smile hakuna, hata tukionana kwengine hakuna mengine tutafanya. Kwa hivyo tabassam, lakini nia nzuri, nia kujenga ulfa na nia njema kwamba itakufanya wewe utajenga undugu baina wewe na mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ikaendelea akasema, wa imatatul adha an tariqi sadaqa. Na hapa ndipo pa muhimu zaidi Mtume aliposema kuwa kuondoa udhia, kusafisha mazingira kwa lugha ya leo ni sadaqa. Kwa maana Uislamu umekufunza mpaka mazingira, usafi si tahara. Ukifundisha fiqh tahara, wajua wafikiri tahara ni kutawadhi na kuoga janaba na haidhi peke yake. Usafi tahara mpaka alislamu nadhif. Bali Mtume katika hadithi zingine asema, inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyib, inna Allaha karimun yuhibbu al-karam, inna Allaha jawadun yuhibbu al-jud, inna Allaha nadhifun yuhibbu fanadhifu afniyatakum. Safisheni mavaranda yenu, safisheni macompound zenu, safisheni yani sehemu zenu. Hayo yote si swala, si somo, hiyo yote ni mambo kwamba yote yamo katika Uislamu. Lakini leo utaona imekuja organization fulani, imekuja serikali fulani, imekuja hii fulani, imekuja ndo yataka kuonyesha kama Waislamu nyinyi ni watu wa uchafu, ambapo Uislamu umekusanya kila kitu. Na haya kama nilivyosema, huku ni mfano, lakini na mengi. Ukizungumza mambo ya wanawake, ukizungumza kuhusu haki za wanawake, kwa maana siku moja amekuja mtu wanaotengeza katiba alikuonyesha kuwa wao wanataka kutetea haki za wanawake katika Uislamu. Akasema, ustadh, nataka yani hii katika hii catalog yetu tumeweka kuwa namna gani tuweza kuimprove Uislamu katika kumtetea haki za mwanamke. Sikiza, namna gani tuweza kuimprove Uislamu katika kutambua haki za, yani Uislamu haujakamilika, so mimi na wewe tuje to improve. Na Mungu atuambia al-yawma akmaltu lakum, yani hii dini haikuwa chochote, haikuwa chochote. Taraktukum ala al-mahajjati bayda layliha kanahariha. Mtume ametuachia kila kitu, ni mimi na wewe tuji improve ku understand Uislamu wetu, haki za mwanamke. Saidna Umar ambaye kwamba ni khalifa wa pili, mwanamke ankuja akampinga maoni yake mbele ya hadharani na akasema mwanamke amepata, Saidna Umar amekosea. Kuna haki sahihi serikali yoyote iwe itakayokuwa, mwanamke aweze akaenda kama nini object wewe kiongozi ambaye kwamba ni ngazi ya juu, tena si yani dola nzima, khilafa nzima, akam object na akampinga na haki zake hakunyanyaswa kufanya lolote. Kwa hivyo ni sisi kuusoma Uislamu wetu. Imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondoa udhia, na hii ni responsibility mimi na wewe kama Muislamu, kama afrad, kama Mkenya, kama binadamu, jukumu lako kujihifadhi usafi wako wewe na mazingira yako, kabla kuwa ni jukumu la serikali, japokuwa ni jukumu ya wewe, ya wananchi, na pia ni majukumu ya serikali. Lakini ikiwa serikali mathalan haitekelezi majukumu yake, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Hasha wakalla, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mpaka mimi na wewe tujibadilishe, tujirekebishe.
Ikiwa wewe ukimaliza kula crisps yako, ukimaliza kula shawarma yako, ukimaliza kula chakula watupa nje barabarani, kisha wasema wewe Uislamu wafundisha usafi, wafundisha nini watu wengine? Ikiwa wewe katika nyumba yako nje hujaweka dustbin, mtu akipita aweze kutupa uchafu wake. Ikiwa wewe ofisini kwako hujaweka sehemu ya mtu ku drop, yani dustbin hujaweka. Kwa hivyo wewe lazima upreach usafi. Mtume amekwambia imatatul adha anit tariqi sadaqa. Mafunzo ya Kiislamu, ondoa udhia. Na udhia, kuna udhia ya physical, kwa maana wewe kuna uchafu, na kuna udhia maanawia, mtu akipita wamwangalia. Mtume katika hadithi nyingine anasema iyyakum, awatahadharisha masahaba, iyyakum wat-turuqat wa iyyakum aljulus fi turuqat, awatahadharisha msikae vibarazani. Masahaba akasema malana buddun, hatuna budi sisi, ni mahali twakusanyika twazungumza. Mtume akawaambia fa alaikum bihaqqi at-tariq, au kwa maana au kama qala sallam, kuwa chungeni haki ya yani njia, haki ya maskani zenu mnazokaa. Wakauliza haki zake ipi? Wakaambiwa ghaddu al-basar ya kwanza. Sisi mtu ukikaa mahali mtu akipita kuanzia iwaja mpaka akipiga kona mpaka amekwenda, kama ni mwanamume wamsengenya ni fulani fulani fulani, kama ni mwanamke wamsindikiza na macho kuanzia akipita mpaka akikona mpaka amepiga kona mpaka macho yako yakona na yeye. Ghaddu albasar ni haki ya njia. Mtu mwangalia mtu mpaka mtu atasema huwa ni dai ama anamkosea ama ghaddu albasar wa kafu aladha wa raddu salam, saja ni haki ya njia peke yake. Kwa hivyo tusidangazwe wala tusipigwe na bumbuwazi tukiona wengine wazungumza haki za binadamu, haki za nini. Muislamu umezungumza haki za nyama, umezungumza haki za jirani, umezungumza haki za watoto, si haki za mzazi pekee. Kuna haki za mzazi, ani mtoto ambaye kwamba astahiki mzazi wake ampatie. Sisi sana tusikia birrul walidain, birrul walidain, na kuna mzazi wewe kumfanyia wewe mtoto wako. Saidna Umar alikuja kushtakiwa na mmoja katika masahaba, akamwambia mtoto wangu fanya hivi. Yule mtoto akifika pale akamwambia, akamuuliza Saidna Umar, na mimi sina haki kwa babangu? Akamwambia unayo haki. Nini? Akamwambia akuchagulia jina zuri, akuchagulia mama mzuri. Akamwambia basi hakunipa lolote, mamangu ameenda kuoa mwanamke mchafu ndo akanizaa mimi. Kwa hivyo wewe una mtoto wako unapomchagulia partner ambaye kwamba ni mchafu, ama awe aibu yote kwa nao, umemdhulumu mtoto haki ya kuwa na mama mzuri. Unampotea jina baya, jina sijui kwa sababu ya player fulani ama jina kwa sababu ya nini fulani, artist fulani, umedhulumu haki ya mtoto wako. Kesho akija akiwa mkubwa akitukanishwa jina baya, akitukanishwa ama itakayokuwa umempatia ambacho kwamba ni kibaya. Kwa hivyo Uislamu ni dini shamil ambayo kwamba imekusanya kila kitu. Kama afrad tumesema kuhifadhi haki ya njia hasatan na kuondoa udhia, iwe kwako wewe, nje, jirani. Leo sijui mazingira ya huku, lakini mazingira kwa jumla tuzungumze kuwa nyumba zilizoshikana shikana, pengine iko mitaa nafikiri Nairobi kwamba nyumba ziko karibu karibu, aliyoko ghorofani akimaliza a'azzakumullah akramakumullah, pempa za mtoto wake atatupa dirishani. Mwanamke nini yake, ukiwa ukipanda juu ya gorofa ya pengine gorofa 5, ukiangalia chini nyumba zilizoko mabamba kwenye madari yote utaona kila aina ya uchafu. Mtu akimaliza uchafu wake amrushia. Uislamu gani? Dini gani ambayo sisi tunasema ni Waislamu, kwamba Uislamu gani tuufanya? Kwa hivyo unapokuwa wewe Muislamu humaris ule usafi, hupractice ule usafi ambao kwamba Mtume SAW sallam amekufundisha, ambao kwamba Mtume SAW sallam amehimiza, ambao kwamba katika Qur'ani mafunzo ya dini na masalaf na hadithi nyingi zimekuja kuhimiza usafi na kuhifadhi mazingira, itakuwa sisi wenyewe twautweza Uislamu wetu. Itakuwa sisi wenyewe tunapokuja kusikia wengine wamefanya hivi hapa, aliotoka Europe ama ametoka kwengine huko, akija akila crisps utamwona ama chocolate, atafuta mahali kutupa ile karatasi yake. Mimi na wewe tabah tupa tu, kwa sababu tushazoea. Wao wamelelewa kule, mafunzo ni yetu sisi, lakini wao wame ya practice. Mtoto atakuja amekula chocolate, amekula crisps, atafuta mahali kwenda kutupa ile kitu, hakuna. Ama akitafuta wewe utamwona kama wampoteza, twende bana, tupa tu kokote. Kwa hivyo yatakana, kisha sisi tukiona watu wa kule wana mafunzo, watu wa kule wana adabu, watu wa kule si ni wao wa kule, lakini si kuwa Uislamu hauna adabu, si kuwa Uislamu hauna usafi, na si kuwa Uislamu hauna nidhamu wala hauna jamal, hauna mambo kama hayo. Ni mimi na wewe Turudi tusome Uislamu na tu practice Uislamu. Wote hawafanyi peke yangu, fanya wewe, kwa sababu kila mmoja akisema wote hawafanyi, nani atakayefanya? Wewe fanya juhudi yako, utalipwa kwa nia yako, utalipwa kwa sababu wewe natija si jukumu lako, ile result si kazi yako, ni kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeamrishwa kufanya, fanya, ufanye ile khair unaoamrishwa, uandikiwe thawabu. Result ikitokea fabiha wa ni'ma, imekusanyika khairi mbili. Lakini ukisema watu wote wanatupa nje, watu wa kila ndizi watupa, watu wakifanya hivyo watupa, ama mpaka county ikwambie ukipatikana utalipa fine ndio usitupe. Lakini ukiambiwa na Uislamu imatatul adha an tariqi sadaqa, yani Uislamu kwa nini uwe mpaka push mpaka serikali ije kuingilie ufanye, hapo kwamba tayari Uislamu ukuamrisha wafanya usafi, wewe kwako wewe ni faida afya yako, kwako wewe kesho akhira una thawabu umezipanda, kisa ni ile amali njema, sadaka ambayo kwamba umeifanya. Kwa hivyo tusione kuwa tukitajiwa mambo kama ni sadaka kuwa ni mambo kwamba ni mahsur ama yamefungwa kwa matajiri peke yake. Kuna njia nyingi, kuna mema mingi. Mema hayako kwenye ibadat badania, si swala peke yake, si somo peke yake, bali katika hadithi zingine imekuja afdalu nnas yawm alqiyama almuslihuna baina nnas, watu katika watu ambao kwamba siku ya kiyama watakuwa bora zaidi ni wale ambao kwamba wanakwenda kusuluhisha baina watu, wanakwenda kupatanisha baina watu. Kwa hivyo haya tuliyozungumza, kupatanisha baina walokosana, kuondoa udhia njiani, kumsaidia mtu mzima, na mengi na mengi na mengi ambapo kwamba yako katika Uislamu wetu, yote ni mema ambapo kwamba leo tutaya practice itakuwa kama Mtume sallam alivyomwathiri yule mama akasilimu. Watu watasilimu bila kuambiwa, bila kuambiwa khutba nyingi, bila mawaidha mingi. Tutakuwa tufanya da'wa kwa action zetu. Ndio Saidina Umar bin Al-Aziz radhiallahu anhu akaambia watu, kunu du'atan lillahi wa antum samitun, kuweni wenye kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili hali mumenyamaza. Watu wakasema, utazungumza, utalingania vipi mtu ukiwa umenyamaza? Akaambiwa bi akhlaqikum. Kwa hivyo hata Mtume atuambia sisi tutaweza kuwakusanya watu kwa akhlaq zetu. Mtume ameamrishwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta lahum, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Yani leo ingekuwa mtume hana kalima tayyiba, leo ingekuwa mtume mtu akija kumuuliza swali, wewe mbona uliza mambo haya, kama pengine baadhi ya mashekhe wa siku hizi. Mtume alikuja mtu kijana akamwambia, ya Rasulullah, idhan li fi zina. Ingekuwa mtume hana kalima tayyiba, ingekuwa mtume hana kifua kipana, ingekuwa mtume hana fikra pana, hana understanding, hana akhlaq, asingeweza kumguide huyu kijana. Salatu rabbi salamu alayhi. Mtume akamwambia, utaridhia kitendo hichi? Wasahaba walikuwa tayari kumpiga, kila mmoja ashapanda hamaki ataka kumpiga kijana kama yule. Leo nenda kuweka shekhe, jaribu tu, japokuwa wako wazuri na wako, lakini mwambie ustadh, nataka una wazimu, ushavuta bangi zako, unakuja kuuliza swali yao mimi. Lakini mtume akamkaribisha ndani ya msikiti wake, akamkalisha, akamsikiza na hakumtolea hadithi, hakumsomea aya, hakumsomea mtume atoe hadithi, yani mtume hakumsomea aya ya Qur'ani, ha? Hakumwambia la taqrabu zina. Mtume akamwambia kiakili, kilogic tu, wewe utakubali sister yako afanywe hivyo? Akasema la. Utakubali mamako afanywe hivyo? Akasema la. Utakubali dada, yani binti yako afanywe hivyo? Akasema la. Akamwambia basi na wengine wote, ima ni sister yake mtu, ni dada yake mtu, ni binti yake mtu, ni mamake mtu. Ikiwa wewe hukubali kitendo hicho kwako wewe, kwa nini mwingine umridhie? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Kwa nini kwako wewe huridhii kitendo hicho kisha mwingine umridhie? Lakini na hii pia kwa sasa ukimwambia kijana hivyo, sister yako atakubali, atakwambia kila mtu na maisha yake. Baadhi kila na maisha yake. Wakati kule yule kijana hata hana Uislamu kisawasawa, lakini ana ghera, ana murua, ajua nyumbani kwangu mimi mtu hawezi kunifanyia uchafu. Lakini leo mtu utapata kijana yeye ndo amfanya sister yake shout out kwa Instagram, ama kijana watembea sister yake ambaye huyu atamintroduce sister yake kwa mwanamume wa kando, kama kuna aina gani? Na Mtume anasema the youth haingii peponi.
Dayuth nani? Ambaye kwamba aridhia uchafu katika nyumba yake. Mwanamume wa kando ataingia, mke wake amekaa, hana stara, hana hijabu, ameipamba, awe atakaokuwa. Maanake wengine wachagua, wakiingia wanaume fulani tajifinika, wakiingia fulani tajifiniki. Madamu ni mwanamume ajnabi, ni wajibu kujistiri. Kwa hivyo ikiwa wewe mwanamume mke wako yuatoka ama ukhti yako yuatoka nje na amejipamba manukato yanukia nje, hujatimia kwa mwanamume. Una sifa katika sifa ambazo kwamba Mtume amesema adayuth. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee sifa kama hizo. Kwa hivyo Mtume akawa muhimu, kijana akaondoka akatibika. Na hii yote ya kuonyesha kuwa kalima njema, sia fil akhlaq, tabia nzuri, zote hizi za sisi kufahamisha Uislamu wetu na jamali ya Uislamu wetu na kamali ya Uislamu wetu. Asije mtu kutuambia Uislamu katika jambo hili atafaa muimprove. Wewe nenda ka improve kufahamu Uislamu wetu, na sisi pia tuji improve tufahamu.